Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Ikiwa na sisi tunampenda. Ndio maana mahali pengine anasema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawatupia mbwa. Watoto ni nani? Watoto ni wale wanaompenda Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ukisoma Yohana 1:12 utakuta hayo maneno. Kwa hiyo wale waliompokea Kristo, waliomwamini Kristo, ambao wanalisikia neno lake na kuliishi, hao wanaitwa watoto wa Mungu. Mwanamke yule ambaye alikwenda pale akihitaji mtoto wake aweze kuponywa, akaambiwa siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Chakula cha watoto. Watoto ni wale wamwaminio Kristo. Uponyaji ni chakula. Mema yote yatokayo kwa Mungu ni chakula cha watoto. Ni chakula cha watoto. Na wanaoitwa mbwa ni nani? Ni wale ambao hawajamwamini Kristo, hawampendi Mungu, hawampendi Yesu. Na Biblia sehemu nyingine inasema kwamba amelaaniwa asiyempenda Bwana. Kwa hiyo tusidhani ya kwamba mema ya kutoka juu ni kwa ajili ya kila mmoja. La hasha. Upendo wa Mungu unaoambatana na nguvu za Mungu ni kwa ajili ya watu wanaompenda Mungu, kwa ajili ya watu ambao wameamua kutoa maisha yao wakimpenda Mungu. Wakati mmoja mtu mmoja alimwendea Yesu akamuuliza, Bwana, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima milele? Akamwambia, unazijua amri, zishike. Akamuuliza, zipi hizo? Yesu akaanza kuzitaja zile amri. Alipomaliza kuzitaja akasema, hayo yote nimekwisha kuyatenda. Biblia inasema kwamba Yesu akampenda. Alimkazia macho yule mtu akampenda. Alimpenda kwa sababu alithibitisha kwamba yote aliyoyaamuru ameyatenda. Kwa sababu hiyo akihesabiwa kwamba anampenda Mungu, na Yesu alimpenda. Alimpenda kwa dhahiri, na Biblia inasema hivyo kwamba alimpenda kwa sababu mtu yule alionekana kwamba ameyatenda yale ambayo Mungu aliamuru. Marko sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 21. Marko sura ile ya 10 mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda. Amen. Ndio. Akamkazia macho akampenda, kwa sababu huyu alijishuhudia mwenyewe kwamba hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Na sisi leo kama tunahitaji kuona upendo wa Mungu na nguvu zake, hakuna njia ya mkato ndugu zangu. Tunapaswa kumpenda Mungu. Yeye alitupenda sana kuliko hata upendo ambao sisi tunamrudishia. Yeye alitupenda mno, akautoa uhai wake, akateswa, akasulubishwa, akapigwa, Akaumizwa, akadharauliwa, akatemewa mate, akatukanwa. Ile yote ili sisi nasi tuweze kuona jinsi ambavyo Mungu huyu kwa Kristo Yesu aliteswa, ili sisi nasi tupate nafasi ya kumpenda Mungu. Tumepewa nafasi ya kumpenda Mungu. Nafasi hiyo haikuwapo kabla. Hii nafasi haikuwepo. Aliyetufungulia mlango huu wa sisi kuweza kumpenda Mungu ni Yesu Kristo. Lakini bado hii nafasi hatuitumii. Hatuitumii. Na kwa sababu hiyo tunakosa kuona upendo wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Upendo wa Mungu unaoambatana na nguvu za Mungu. Upendo wa Mungu unaoambatana na uweza wake. Upendo wa Mungu unaoambatana na udhihirisho wake. Mungu huwa anajidhihirisha. Na Mungu anatafuta nafasi ajidhihirishe kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini upendo wetu mdogo unamzuia. Yeye amesema tumpende kwa moyo wetu wote, kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote. Lakini tunafanya sehemu ndogo sana, kidogo mno. Mungu anawezaje kujidhihirisha kwetu? Nguvu ya upendo wake inawezaje kufanya kazi katika maisha yetu kama ilivyofanya kazi katika maisha ya Yesu alipokuwa duniani? Mungu hakupata kumwacha wakati wote, kwa sababu alikuwa wakati wote akifanya yampendezayo Mungu. Sisi tumepungua katika eneo hilo, hatufanyi wakati wote yampendezayo Mungu. Sasa namna hiyo tunampungukia sana neema ya Mungu na kuukosa upendo wa Mungu, na sasa tunaona kama tumeachwa, tunahitaji hili, tunaomba hili, tuna maombi mengi, tuna mapungufu mengi, tunaita changamoto nyingi, lakini inakuwa ni vigumu kuziona changamoto hizo zinaondoka. Tatizo kubwa lililoko ni upendo wetu kwa Mungu. Kumbuka, yeye alishatupenda zamani. Ni sehemu yetu sisi sasa kurudisha upendo wetu kwake. Amen. Tunapofanya hivyo, hakika tutauona udhihirisho wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku katika jina la Yesu. Kwa mfano, maandiko yanasema kwamba mtu anayempenda Yesu ataishika kweli ya neno lake. Mtu anayempenda Mungu atatembea katika neno la kweli la Mungu, kwa sababu Mungu ni neno, Yesu ni neno. Kama tunampenda Yesu, tutatembea katika kweli ya neno lake. Kama kweli Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu, analo neno ambalo amelituma kwetu, tutalipenda lile neno, tutaipenda hiyo kweli. Tunapoipenda kweli, tunampenda Yesu. Akasema mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima. Huwezi kusema unampenda Yesu lakini huipendi kweli ya neno lake. Huo ni uongo. Huwezi kusema unampenda Yesu haulipendi neno. Yesu ndiye neno, Yesu ndiye kweli. Huwezi ukawa unautaka uzima lakini huipendi kweli, hulipendi neno, hujui unachokifanya. Matatu haya yanaambatana pamoja: kweli, neno na uzima. Hivi vitu ni utatu, vinakaa pamoja. Unataka uzima, lazima utembee katika kweli, lazima utembee katika neno. Wewe fuatilia. Kwa sababu hiyo lazima tujue kwamba upendo wa Mungu huwezi ukautenganisha na kweli yake. Angalia Waefeso. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 15. Waefeso sura ile ya 4 na mstari ule wa 15.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa. Tuishike kweli katika upendo. Ukisema unampenda Mungu, ujue na kweli iko hapo. Kweli ya Mungu lazima iwe sehemu ya maisha yako. Leo watu wengi wakisikia kweli asema, Bwana, neno hili nani analiweza Bwana? Kwa hiyo tunawageukia manabii wengine wa uongo ambao wanatufariji kwa nguvu zao za giza. Ujue siku ya mwisho itakayosimama mbele yako ni kweli ya Mungu. Chagua leo, unataka kweli ya Mungu au unataka maneno ya kufariji? Heri yako kama utaishika kweli, sababu ukiishika kweli umemshika Yesu. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Amen. Kwa hiyo ishike kweli, ishike kweli. Na nguvu ya upendo wa Mungu inadhihirika kwetu pale ambapo tunadhihirisha upendo wetu kwake Mungu. Mafanikio yetu, baraka zetu, vitu vinaambatana. Kweli ya Mungu, upendo wetu kwa Mungu ndio ambao unafungua milango, milango ya mafanikio, milango ya kila kitu, ya kila kitu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 mstari wa 37 mpaka 40. Kumbukumbu sura ya 4 mstari wa 37 mpaka mstari ule wa 40. Na kwa sababu aliwapenda baba zenu, kwa sababu hiyo aliwachagua wazao wao baada yao, akakutoa katika Misri kwa kuwako pamoja nawe kwa uweza wake mwingi, ili kuwafukuza mbele yako mataifa walio wakubwa wenye nguvu kukupita wewe, ili kukuingiza na kukupa nchi yao iwe urithi kama ilivyo leo. Kwa hiyo ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Sikiliza vizuri mstari wa 40. Basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, siku zako ziwe nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako milele. Bwana, zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kwa hiyo pale ambapo tunayatenda aliyotuamuru Kristo, tunakuwa tumezishika amri zake, maagizo yake, ndivyo tutakavyofanikiwa. Maana huko ndiko kumpenda Mungu, tukizishika amri alizotuamuru, tukilishika lile neno alilolituma kwetu, huko ndiko kumpenda Mungu, na ndivyo tutakavyofanikiwa sisi na vizazi vyetu. Na tena Bwana atatupeleka katika ile nchi aliyoiamuru atupayo Bwana, siku zetu zitakuwa nyingi. Unaona eh? Mstari wa 40. Basi zishike amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Ipo nchi atupayo Bwana Mungu wetu milele. Ziko baraka atupazo Bwana Mungu wetu milele. Yako mafanikio ambayo Mungu aliamuru, aliyakusudia tangu zamani kwamba hayo yawe ni kwetu, ametupatia Bwana milele.
Iko furaha ambayo Mungu aliamuru tangu zamani, hiyo iwe sehemu ya maisha yetu atupaye Bwana Mungu wetu milele. Yako mema mengi ambayo Mungu aliamuru tangu mwanzo atupaye Bwana, ili hayo yafanyike kuwa ya kwetu milele yote. Lakini sasa, je, ni watu ambao tunatembea katika atuamuruyo Bwana ili tupate kufanikiwa? Ili tupate kufanikiwa. Wengine tunatia bidii zaidi katika kuomba, Bwana nibariki, Bwana nibariki. Ni kweli Mungu anasikia maombi hayo, lakini anapotuangalia upande wa pili, je, sisi ni watu ambao tunatenda tuamuruyo tukimpendeza Mungu ili apate kuachilia nguvu ya upendo na udhihirisho katika maisha yetu, kwa sababu sisi tunafanya tuamuruyo apate kutufanikisha? Kwa hiyo hii ningeweza kusema ndio shida kubwa ambayo iko juu yetu leo. Angalia wakati ule ambapo Mungu aliwapenda wana wa Israeli akawatoa Misri. Pale pale Misri kabla hawajatoka, Mungu alifanya miujiza na ishara na maajabu mengi. Ikafika mahali Farao yeye mwenyewe akasalimu amri, akasema nendeni mkamtumikie Mungu wenu huko jangwani. Walipotoka pale, hizi ambazo sisi tunaziita leo ni changamoto, vikwazo mbalimbali, shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, wana wa Israeli walikabiliana nayo wakiwa jangwani. Walikutana na mambo mengi sana, walikutana na vikwazo vingi sana. Mahala pengine hakuna chakula, mahala pengine hakuna maji, mahala pengine ni maadui, mahala pengine ni vita. Lakini Mungu huyu wa upendo, kwa sababu alikuwa amewapenda na upendo ule uliambatana na nguvu zake yeye mwenyewe, na aliwaambia anawatoa Misri, anawapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Mungu huyu upendo wake uliwafunika watu wake, vita vyao vikawa ni vita vyake, changamoto zao zikawa ni changamoto zake, kupungukiwa kwao kukawa ni kupungukiwa kwa Mungu. Mungu akajidhihirisha alipokutana na maadui. Bwana alipigana yeye mwenyewe, kila kitu yeye mwenyewe. Wakaingia Kanaani kwa ushindi mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Sasa ni Mungu gani ambaye leo anaweza kutuokoa sisi asitupiganie, akatuokoa sisi asionekane, akakuokoa wewe akashindwa kukuponya, akakuokoa wewe akashindwa kukubariki, akashindwa kukufanikisha? Huyo sio Mungu ninayemjua. Mungu anapotuokoa tayari anajua kituo. Kituo ni Kanaani, kituo ni nchi iliyojaa asali na maziwa. Kituo ni hicho. Changamoto zote njiani ni za kwake mwenyewe. Yeye atasimama, yeye ni Mungu. Upendo wake utakufunika, upendo wake utaonekana, upendo wake utajidhihirisha. Atapigana kwa ajili yako. Aliwaambia Wanaisraeli, mtanyamaza kimya na mimi nitawapigania ninyi katika jina la Yesu. Lakini leo wokovu inaonekana kama ni kazi yetu sisi. Tunatakiwa tufanye kazi fulani ili tufanikiwe mahali fulani, tujitahidi mahali fulani, tufanye hivi. Hapana, wokovu ni kazi ambayo Kristo alikamilisha pale msalabani katika jina la Yesu. Sisi kazi yetu ni kukubali yale atuamuruyo. Tukikubali kuyatenda yale atuamuruyo, upendo wake unaambatana nguvu zake, yeye atatuzingira masaa 24, atatusindikiza mbele malaika, nyuma malaika, usiku nguzo ya moto, mchana nguzo ya wingu. Safari inaendelea, safari inaendelea. Hii safari sio kutumia nguvu. Ukitumia nguvu zako utaishia njiani. Hii safari sio kutumia akili zako. Ukitumia akili zako utaishia mahali fulani. Hii ni safari ya kutenda atuamuruyo. Hii ni safari ya kutenda atuamuruyo. Tukikaa na kuyatenda tuamuruyo, utamwona Bwana usiku, utamwona Bwana mchana, utamwona Bwana wakati wote. Yesu akasema, wala hakuniacha kwa sababu ninafanya siku zote yale yampendezayo. Haleluya, haleluya. Lakini sasa tunatafuta si ni shortcut, si ni vitu gani, tunataka kuongeza vitu vingine humo, si tunaambiwa fanya hichi, chukua na haya maji. Si, huo ni uganga. Tutende atuamuruyo.
Tutauona upendo wa Bwana, na nyuma ya upendo ziko nguvu zake. Bwana atatupigania. Amen. Lakini ikiwa sisi hatutaki kutenda aliyetuamuru Bwana, na tukidhani ya kwamba tunaweza tukatengeneza mkakati wa kwetu sisi wenyewe, mkakati wa maombi, sijui mkakati wa nini, vitu hivi vyote vitafeli kama hatufanyi aliyetuamuru. Mshike mkono jirani yako, mwambie tufanye atuamuruyo. Mgeukie mwingine mwambie ikiwa unampenda Bwana fanya mapenzi yake. Unajua tukitenda tuamuruyo Bwana, yani mengine anafanya yeye. Yeye anafanya kwa ajili yetu. Yesu ametupenda kabla tujampenda sisi. Huyu Mungu ametupenda hata kabla sisi hatujampenda, yeye anatupenda. Kwa hiyo anachohitaji kuona kwetu ni upendo wetu kwake, alafu aziachilie ahadi zake. Anazo ahadi zake kwetu nyingi sana. Ndio maana tukiendelea kukua watoto wachanga kiroho, mtoto mchanga kiroho hajui mapenzi ya wazazi wake, anakaa tu anasubiri kuletewa maziwa. Tukiwa watu wa namna hiyo, utajichelewesha wewe mwenyewe. Ni heri ukayajua mapenzi ya Baba, ukayatenda mapenzi ya Baba, ukampendeza huyo Baba, alafu huyo Baba akajiachilia kwako, akajidhihirisha kwako. Amen. Ndio. Kwa hiyo unapokuwa mtoto mchanga kiroho kila siku ni hasara yako, kwa sababu huyajui mapenzi ya Baba wala huwezi kuyatenda yale ambayo Mungu ameamuru. Kila siku wewe ni big baby, kila siku unajifanya mtoto mchanga, hujui, huelewi, unajua mimi sifahamu, sijajifunza kwenye watendakazi. Unajua haya mambo nafikiri viongozi ndio wanaelewa, sio? Lakini mtu anafanya hivyo kwa makusudi, big baby. Mungu hawezi kujidhihirisha kwenye maisha yako. Mungu anawahitaji watu ambao wamekomaa kiroho, wanatenda ayamuruyo, wanamuonyesha Mungu kwamba wanampenda Mungu, ili Mungu yeye naye aachilie upendo wake na kuhakikisha kwamba mtu huyu anajidhihirisha katika maisha yake, na tena anakuwa pamoja naye wakati wote, kwa sababu anafanya yampendezayo. Amen. Utaweza kuona kwa mfano, wakati ule alipokuwa anakaribia kuondoka, aliwakusanya wanafunzi wake. Kitabu kile cha Yohana sura ya 21. Kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka 17. Wakati ule alipokuwa anamuuliza Yohana, Simoni wa Yohana kama anampenda. Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Basi walipokwisha kula, Yesu alimwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Upendo unazidiana. Kwa nikwambie kitu kimoja. Upendo unazidiana hata mbele za Mungu. Upendo unazidiana. Wakati mmoja Yesu alimuuliza, nafikiri Petro huyo alimuuliza, akamwambia Petro, niambie, mtu aliyesamehewa deni, na hapa natoa tu mfano, mtu aliyesamehewa deni kwa mfano la shilingi 1,000 na mwingine amesamehewa deni la milioni 1, nani atakayependa zaidi? Tunalo jibu. Yuko aliyesamehewa deni 1,000, huyu mwingine amesamehewa deni milioni 1. Nani atakayempenda yule bwana zaidi? 1 milioni. Ni kweli. Maana yake ni nini? Upendo unatofautiana. Wako watu wanaopenda kidogo, wako watu wanaopenda sana. Na vivyo hivyo mbele za Mungu, wako watu wanaopendwa kidogo na wako watu ambao Mungu anawapenda sana.
Ukisoma katika Biblia utaweza kusoma Biblia, maandiko yanasema kwamba mwanafunzi aliyekuwa anapendwa na Yesu. Umeshaona Biblia yako? Hivi unadhani Yesu wengine alikuwa anawachukia? Eh? Hapana, isipokuwa huyu alikuwa anapendwa zaidi, na naye neno hapo ni Yohana, yule mwanafunzi aliyekuwa anapendwa na Yesu. Hata kina Petro walikuwa wanapendwa, hata wengine walikuwa wanapendwa. Ndio maana hapa sasa Yesu anamuuliza Petro. Anamuuliza Petro walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Walikuwa wanafunzi 11, 12 pamoja na Yuda. Sasa anamuuliza Petro ikiwa yeye upendo wake kwa Yesu unawazidi wale wengine. Sasa tusikilize mazungumzo yalikuwaje. Wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Anajibu hapo Petro. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Kwa hiyo mimi nikwambia kitu kimoja hapo. Anaambiwa Petro kwamba upendo wake kama ni zaidi ya hawa wengine, afanye nini? Alishe wanakondoo zake. Akamuuliza tena mara ya pili hapo hapo. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyoambiwa mara ya tatu wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Nataka nikupe ufunuo hapa, upate ufunuo. Kama nilivyokuambia, upendo unatofautiana. Upendo una degrees zake. Unaweza kuwa wa chini, wa kati au wa juu. Sasa hapa Yesu anajaribu kumwonyesha Petro kwamba uko upendo zaidi. Ijapokuwa ni Yesu anayewapenda wote, lakini upo upendo unaoitwa ni upendo unaowazidi wengine wote. Pale ambapo Petro atakuwa tayari kuwalisha kondoo wa Yesu, kuwachunga kondoo wa Yesu. Huyo mtu anahesabiwa kwamba anampenda Yesu upeo zaidi tu ya kufanya amuruyo Kristo. Lakini sasa huyu anafanya zaidi ya hapo, kwa sababu anachunga kondoo ambazo si za kwake, analisha kondoo ambazo sio za kwake. Yeye hazitamsaidia hizo kondoo, sio za kwake, amekabidhiwa tu azichunge, awe mwaminifu, lakini sio za kwake. Huyu anahesabika kwamba anampenda sana Yesu sana. Simoni wa Yohana, wanipenda kuliko hawa? Wanipenda kuliko hawa? Upendo wako umewazidi hao wengine? Ndiyo Bwana, wewe wajua. Lisha kondoo zangu. Akamuuliza mara pili, wanipenda kuliko hawa? Chunga kondoo zangu. Ndugu zangu, tunavyopendwa na Yesu hatuwezi kufanana. Amen. Yaani huo ndio ukweli ambao nataka leo ujue. Yesu anavyotupenda mmoja mmoja haiwezi kufanana. Inategemea umejikomiti kiasi gani kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya mambo aliyotuamuru. Nataka nizungumze na watu walioko hapa ambao kwa namna moja au nyingine wamepewa majukumu, na majukumu hayo wewe unafikiri kwamba umepewa na mchungaji au askofu. Mimi nakwambia majukumu hayo umepewa na Yesu mwenyewe. Wewe ambaye ni mtendakazi, wewe ambaye ni kiongozi, Mungu amekupa kazi. Mungu amehitaji ufanye huduma yake, ufanye huduma yake. Kupitia huduma hiyo itadhihirika kama unampenda Yesu au la. Wengine mmepewa makanisa nyumbani, Wengine mmepewa section, wengine sio mna huduma ya kuimba sijui kanisani, wengine sio mna huduma sijui ya kupamba kanisa, si wanipenda kuliko hawa? Yesu anakuuliza, wewe unanipenda kuliko hawa? Fanya kazi yangu, nitumikie, nitumikie. Sasa mbaya, watu wamepewa nafasi ya kutumika, wameingia vichochoroni. Humpendi Yesu, ndio maana yake. Humpendi Yesu. So simple. Humpendi Mungu. Mtu anayempenda Mungu, unajua unayempenda unasikia raha kumtumikia. Wale waliooa na kuolewa wanafahamu ninachokizungumza. Mke unayempenda, mume unayempenda, unasikia raha kumtumikia. Kweli si kweli? Unasikia raha. Yaani akikwambia mume wangu, hebu fanya hivi, unasikia raha. Unamfanyia vile mkeo unayempenda. Yaani hakuna kuhuzunika, ndani kuna kufurahi. Unampenda yule mtu, mumeo unayempenda, unapofanya huduma kwa ajili yake katika jambo lolote lile, ikiwa unampenda kweli, utasikia raha kumhudumia mumeo. Ukiona mtu anamhudumia mumewe huku ananungunika, yani huyu mwanamume, yani kila siku mimi sio nifue, kila siku mimi nipike, sio nini, ujue hapo upendo ulishayeyuka siku nyingi, kilichobakia hapo ni mazoea. Lakini mahali penye upendo hakuna manunguniko, hakuna manunguniko. Ndivyo inavyokuwa mbele za Bwana. Ikiwa unampenda Mungu, yani utatumika huku unaimba na tenzi, unafanya huduma huku unaimba tenzi, unafanya huduma huku yani unasikia kuburudika ndani ya moyo, kwa sababu unamtumikia unayempenda. Amen. Mimi nikisimama madhabahuni hapa, yani hivi nahofia tu kwamba hawa watu watasema nawachelewesha kuondoka, lakini kwa sababu ninampenda Mungu natamani niendelee kuhubiri hapa hata mpaka kesho, niendelee kuhubiri hapa, niendelee kuhubiri hapa. Lakini sasa nasema kuna watu wengine wameshaanza kuchungulia sasa, saa ngapi, saa ngapi? Yaani wewe nakuona mtu wa ajabu, mimi nasikia raha. Amen. Kwa sababu ninampenda Yesu na ninaipenda hii kazi ninayoifanya. Amen. Kwa hiyo ninawashangaa watu ambao wanapata neema kama hii, wanapata fursa kama hii ya kutumika mbele za Bwana, halafu wananungunika, halafu wanasengenya, halafu wanasema unajua mchungaji, unajua si na nani, si nini. Wewe humpendi Mungu, unafanya kwa namna tu ya kushurutishwa. Heri yake mtu ambaye anafanya kwa hiari na kwa moyo wa upendo. Huyo Mungu atampenda na tena atajidhihirisha kwake yeye mwenyewe, kwenye maisha yake, kwenye familia yake, kwenye kazi yake, kwa sababu Mungu anampenda yeye ambaye kwa hiari ya moyo wake, kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, kwa akili zake zote, anaishika hiyo amri ya kwanza ya kumpenda Mungu. Amen. Kwa hiyo hili ndilo tatizo ambalo unaweza ukaliona kwako ukasema, mbona mimi nipo hapa kanisani siku nyingi, mbona mimi nipo hapa kanisani miaka mingi, mbona maisha yangu mimi yako vile vile tu, wakati mimi naingia natoka, naingia natoka. Ni kweli unaingia unatoka, lakini je, unampenda Yesu? Hebu muulize jirani yako aliko kushoto kwako au kulia kwako, muulize unampenda Yesu? Muulize swali lingine, je, unamtumikia? Simoni wa Yohana akaulizwa mara tatu, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Ndiyo Bwana, wewe unajua. Lisha kondoo. Kipimo hicho, kipimo. Afanye nini? Afanye nini? Mara ya pili akaulizwa tena, wanipenda kuliko hawa? Akasema ndiyo. Akamwambia chunga, chunga. Ndugu zangu, haijabadilika mpaka leo. Neno hilo linasimama pale pale. Unampenda Yesu, lisha kondoo zangu. Anakuja tena, unampenda? Ndiyo, chunga kondoo zangu. Kinyume cha hapo ndipo anaposema kwamba watu hawa kwa vinywa vyao Wananipenda kwa vinywa vyao, lakini kwa matendo yao wako mbali nami. Wako mbali nami. Kwa sababu hiyo, leo nakuletea habari njema za nguvu iliyoko katika upendo wake Yesu. Nguvu iliyoko katika upendo wa Yesu. Hatuwezi kuiona nguvu hiyo katika maisha yetu ikiwa sisi hatuna matendo yaliyo ya dhahiri yanayoonyesha kwamba tunampenda Yesu, ili Yesu ajidhihirishe. Ndio maana ni huzuni, huzuni kubwa ikiwa hatufanyi yale atuamuruyo. Huzuni kubwa ikiwa hatulishi kondoo, hatuchungi kondoo, na bado tukadhani ya kwamba Mungu atajidhihirisha katika maisha yetu. Tunajidanganya. Tunajidanganya. Bwana alisaidie kanisa hili. Mungu alisaidie kanisa hili na amsaidie kila mmoja aliyoko katikati yetu. Amen. Upendo wa Mungu ndio uliotuvuta hapa leo. Upendo wake Mungu ndio ambao umetuvuta hapa leo ili kutusikizisha neno hili. Wewe ambaye umekuja hapa leo, nataka nikuthibitishie Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda kabisa. Na ndio maana amelituma neno hili ili ujue ya kwamba Yesu anakupenda. Na kwa sababu Yesu anakupenda, hapendezwi na mateso ulio nayo. Hafurahii magonjwa ulio nayo. Hafurahii mapito unayopitia. Wala hafurahi kwa sababu wewe huna furaha. Sehemu nyingine akasema, mimi sifurahii kufa kwake mwenye dhambi. Sasa sio kufa kwake tu mwenye dhambi. Yesu hafurahii hata mateso ya mwenye haki. Hafurahii. Hapendezwi kabisa. Nataka nikuambie kwamba hayo unayopitia Yesu hafurahii. Yesu hafurahii. Na nataka ujue kwamba Yesu anakupenda. Na kwa sababu anakupenda, upendo wake umekuvuta wewe, umekuja hapa leo. Ulisikia neno hili na akutoe kwenye kongwa na nira zinazokutumikisha katika jina la Yesu. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.